Yote iliyokuwa inilasa magonjwa, kamata akili zake, jeshi la kuzimu linaloandamana na dhambi ya karabo ya karabo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, achia hofu na uwezo wako.
Yes. Yes. Yes.
Mamlaka ya jina la Yesu isimame juu yake.
Yes. Yes.
Nguvu ya Mungu aliye hai kanisa aokoe kwenye kifungo kile kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, navuta kila roho na kila ngome katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Nyosheni mikono yenu juu. Nyosha mikono yenu juu. Nyosha mikono juu. Roho Mtakatifu yuko. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa.
Ya karaboborabose.
Mliokuja hapa mbele, acheni hao waliolala huku, wengine mlioweza nyosheni mikono yenu.
In the name kwa jina la Yesu. Yakarabo yakarabo yakarabo.
Madhabahu ina majibu yenu. Madhabahu inanena kwa habari yenu. Ninyi mliokuja hapa mbele, Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yenu.
Yes.
Hamtaweza kutoka hapa kabla hizo nguvu za Mungu hazijaja.
Usipige magoti, inuka juu. Hii ni vita, sio vita ya kupiga magoti.
Hamtaweza kukaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yakarabo yakarabababababababa.
Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka. Anaenda kushuka juu yenu, anaenda kushuka juu yenu, anaenda kushuka juu yenu, anaenda kushuka juu yenu, anaenda kushuka juu yenu.
Yes.
Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mamlaka ya Mungu, nguvu za Mungu aliye hai, roho ya uponyaji. Ndio. Wewe uliyekuwa kwenye kupanda madhabahu, kwenye kubwa ile awe ni madhabahu, maana waliona juhudi yako, waliona kwamba atatoka juhudi, wakashambulia kwenye madhabahu. Hiyo pepo imekuwa awe madhabahu ili asiweze kutoka wala kufanya lolote. Kamata miguu yake hiyo pepo, miguu hiyo, miguu hiyo, kamata, kamata, Toka Yesu inatosha.
Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inatosha.
Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inatosha.
Kamata, kamata, kamata.
Hii miguu haikatwi. Hii miguu haikatwi.
Kwa ndio, ndio.
Hii miguu haikatwi. Leo naita damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu iponye hiyo maskini yaliyotumwa akatwe miguu, yaliyotumwa ili akatwe miguu, roho ya kukatwa miguu, roho ya kukatwa miguu.
Rekamana. Shakapalamana.
Waliona anaamka asubuhi, waliona anatembea, waliona anafanikiwa, waliona anapanda kiuchumi, wakataka akatwe miguu ili akae nyumbani, ili asitoke, ili asitoke kwenye magonjwa.
Katika jina la Yesu.
Leo nakamata hiyo roho, naivunja, naivunja. Pepo la kukata miguu, wewe uliandaa mashine, wewe uliandaa mashine, uliandaa mashine za kukata, uliandaa mashine za kukata, haitakatwa, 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 haitakatwa. Nasema leo, nasema leo, haitakatwa. Hiyo miguu haikatwi, hiyo miguu haikatwi, bali itapona, itapona. Hiyo ganzi iliyowekwa, hiyo ganzi iliyowekwa, hiyo ganzi iliyowekwa, hiyo ganzi iliyowekwa, hiyo mstari iliyowekwa, leo na iondoke, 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 leo na iondoke. Hiyo ganzi, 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 hiyo ganzi.
Wengine waambie walikuwa na ajali, wamekufikiria ajali, na chochote waseme
Lion of Judah, Lion of Judah.
wamekufikiria ajali. Kila barabara walioinenea maneno naikamata. Kila barabara walioinenea maneno naikamata. Tunavunja zile roho za ajali kwenye barabara. Tunavunja kwenye barabara. Barabara ulinenea maneno ili upate ajali, waseme ulikuwa kwa ajali. Leo
Oh,
kwa jina la Yesu Kristo, hizo barabara natuma malaika akaondoe ile mitego. Malaika nenda, nenda njia panda, nenda barabara za kona, nenda barabara za udongo, nenda barabara za lami, ondoa ile mitego aliweka ya ajali kwa ajili ya huyu mama, maana wamemtafuta hawajampata, wametafuta wamuue na vitu mbalimbali hawajapata.
yes, Arabasa. Aya, sikiliza, sikiliza kanisa. Nyosheni mikono yenu juu. Nyosheni mikono juu. Simameni tu wapendwa, msiogope. Kuna Roho Mtakatifu yuko hapa ndiye anahudumia watu. Roho Mtakatifu yuko hapa
Walifikiri atafia kitandani akufa, walifikiri atakufa kwa silaha akufa.
ndiye anatenda jambo. Roho Mtakatifu ndiye anayetenda.
Sasa wametafuta ajali ili waseme aligongwa na gari na akafa, aligongwa na vyombo vya moto na akafa. Lakini leo tunafunga zile barabara walizoweka, zile njia zote walizotegesha, leo tunaziharibu, leo tunaziteketeza, tunafumua hivyo vitu na kuviondoa.
Rapasaka. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, udhihiriko wa Roho Mtakatifu uwe kwangu.
Awe salama, ataishi, atakufa, hautakufa,
Udhihiriko wa Roho Mtakatifu uwe kwangu. Udhihiriko wa Roho Mtakatifu uwe kwangu.
hautakufa, hautakufa,
Nilivyotoka, nilivyoingia, nilivyotoka nyumbani kwangu mpaka hapa, nimekuja kudai nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
hautakufa, bali utaishi kwa jina la Yesu. Utaendelea kuishi na kusimama mbele ya Mungu aliye hai.
Na sasa niko kwenye madhabahu, niko kwenye madhabahu. Niondoke na nguvu zako, niondoke na nguvu za Roho Mtakatifu. Mapepo na majini, nguvu za giza hazitakaa. Ikiwa yako magonjwa kwenye maisha yangu, Roho Mtakatifu, ikiwa iko mikosi, ikiwa iko balaa na makusudi ya shetani, Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, ondoa kila kazi za shetani kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Hebu tulia kimya. Yamkini kuna namna ulivyoingia ulitamani Bwana akutendee muujiza. Ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni shida, kuna tatizo lolote kwenye maisha yako, nyosha mikono yako juu. Lolote, hata kama ni la watoto wako, hata kama ni la kwako mwenyewe, hata kama ni la ndugu wa karibu, hiyo mikono, Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Anachofanya ni atatembea mtu hadi mtu, anatembea mkono hadi mkono, atagusa. Utakachokihisi ni kwamba utahisi nguvu isiyo ya kawaida, ambayo hiyo nguvu ndio inaenda kuondoa hilo kusudi la adui. Maana kwa akili zako hautaweza. Unaweza, unajua Roho Mtakatifu kazi yake yeye anafariji, na ili aweze kukuondolea matatizo ndio sehemu ya faraja yake. Alafu jambo lingine, huwa Roho Mtakatifu anafikiri kuliko vile ambavyo wanadamu wanafikiri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafikiri kwa hilo tatizo ambalo liko kwenye maisha yako. Wakati ukinyosha mikono hiyo, huyo Roho Mtakatifu ndiye anayefikiri kwa niaba yako. Wewe sasa hivi hautakiwi kufikiri chochote, lilete tu katika hii madhabahu. Ukiwa hapo huko madhabahuni, wewe lifikirie hilo tatizo kwamba Bwana anaenda kuliondoa. Alafu jambo la pili, Roho Mtakatifu anaona hapo, anaona hilo tatizo hapo, anaona hiyo shida. Kwa hiyo yeye mwachie, maana anaenda kuondoa. Ikiwa ni ugonjwa aliona, ikiwa ni tabu ya familia aliona, Roho Mtakatifu yuko hapa akifanya operation akiona. Alafu jambo lingine, yeye Roho Mtakatifu anajua kuomba. Yamkini hata kuomba huwezi vizuri, lakini Roho Mtakatifu yupo, yeye anaweza sema kwamba anatuombea sisi kusikoweza kutamka. Kwa hiyo kwa sababu uko hapa, uko naye, anaenda kukuombea. Alafu jambo la pili, hautajifunza kwa habari ya matatizo unayopitia, hauta experience, lakini yeye mwenyewe atahusika, atahusika na matatizo yako, atahusika na wewe. Tunaponyanyua Nimekuambia hayo matatizo na nimeyataja kwa vile Roho Mtakatifu anaenda kuyafanya. Roho Mtakatifu nilikwambia ana akili sana. Roho Mtakatifu ana akili nyingi. Kwa hiyo anapita sasa kwa akili zake kwenye matatizo yako. Kila nguvu, nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe ili Roho Mtakatifu abebe matatizo yangu. Kama kuna mashaka kwenye maisha yangu, naomba unisamehe, maana mashaka yanamzuia Roho Mtakatifu. Nami ninaondoa mashaka katika jina la Yesu. Nisamehe, nifanye mtoto wako anayefaa kutumika kupitia Roho Mtakatifu. Mimi ni chombo na yeye ni chombo cha Mungu. Mimi ni hekalu na hekalu lake. Huu mwili Roho Mtakatifu tuutumie vile upendavyo, maana wewe ni mwepesi wa kuona. Ona matatizo yangu, ona shida yangu leo, ukayaondoe, ukanisaidie katika jina la Yesu. Kwa sababu na akili, ingia kwangu, nitie akili na ufahamu wa kimungu kwenye maisha yangu. Najua upo kila mahali na hapa upo, hivyo nakuhitaji, nitembee na wewe, uniongoze na kunitia katika kweli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niko tayari kufunguliwa na wewe. Nyosha mikono yako. Kuna wimbo unaimba, Roho wa Bwana pokea sifa milele. Kila mtu kanisani hapa ampe sifa Roho Mtakatifu, mpe sifa Roho Mtakatifu. Utasikia nguvu ya ajabu na kunena mfululizo, na utaendelea kunena mpaka nyumbani. Imba, yani usiache, imba kwa nguvu kabisa. Mpe sifa huyo Roho Mtakatifu. Utaona mapepo yakiondoka, utaona magonjwa yakiondoka. Imba kanisa, wana sifa mnapoimba. Hata Roho Mtakatifu akishuka kwenye sasa, msijizuie tena, msijizuie. Imba, imba, ndio imba, alafu nitakwambia cha kufanya. Imba, imba, mtukuze Roho Mtakatifu, mtukuze huyo Roho Mtakatifu. Nakuhitaji Roho. Yes. Hebu tulia mbele za Bwana, tulia mbele za Bwana.
Hebu tulia kidogo.
Yes.
Nasikia moyoni mwangu Mungu akiniambia kuna watu wameuzwa kama vile Yesu alipigiwa mnada na Yuda. Wameuzwa na watu wamekula pesa ili wauzwe duniani. Na wanajua kwamba waliwahi kuuzwa na pesa ikaliwa. Ili tu wengine wawe kahaba, wengine waolewe bila kutaka, na watu wamekula hela yako na ukauzwa kama Yuda alivyopiga Yesu mnada. Yoyote ambaye anajua amewahi kuuzwa, amewahi kuliwa pesa, hiyo roho bado iko juu yako, hautafanikiwa. Kama ni msichana hataolewa mpaka imolewe, maana alishauzwa sehemu. Kama ni mama aliuzwa, hatakuwa na msimamo kwa nyumba. Kama ni kijana, ni mwanaume aliuzwa na pesa zimeliwa na zimepokelewa. Wewe unayejua hiyo, sogea huku mbele. Hiyo roho isipoondolewa, maisha yako yako rahani. Umewekwa rahani. Umewekwa rahani kama ng'ombe wa mnada. Uko rahani kama ng'ombe wa mnada. Sogea, hiyo roho iondolewe, ndipo utakuwa salama.
Hakuna kitu kitaenda maisha yako, vitu vyote vitafeli, kwa sababu ni kama mtu aliyewekwa rahani. Ndio sababu Yesu baada ya kuuzwa ilibidi atumikie hiyo, na aliitumikia kwa kifo, kwa kumwaga damu. Lakini yule aliyemuuza akafa, lakini kwa sababu ile nguvu ya Mungu ilimfuata, isingemfuata ile nguvu ya Mungu, Yuda asingekufa kabisa. Lakini kama alikufa ameacha alama zake. Kuna watu wanauza watu mpaka leo. Pengine umepigwa mnada na mama, umepigwa mnada na baba, umepigwa mnada na kijana, umepigwa mnada na mwanamke mwenzako. Sogea sasa. Tunahitaji tukuvue hiyo roho, maana isipoondolewa hautafika mahali. Nimeshasema kama utakuja shauri yako. Nataka nirudishe kwa mchungaji. Sogea hapa mbele kabisa. Utakuwa ukuje mbele kabisa huku. Ulishauzwa. Sogea hapa, yani karibu na hii madhabahu. Ulishauzwa. Bado. Wewe hiyo ni shauri yako, kwa sababu uliliwa mahari na aliyekula mahari yako hajakuoa. Hakukuoa. Ulikula vitu vya watu na hukuolewa. Na ilienda, uliuzwa. Na ile imesimama mbele yako. Imesimama inadai. Hautafanikiwa uliyeuzwa. Bila kuambia ukweli wa kimungu. Hiyo maisha yako iko rahani. Na mtu akiwekwa rahani inaandikwa haiuzwi tena. Inawekwa alama na benki, haiuzwi tena. Umewekwa rahani.
Sikiliza, ni kwamba yuko mtu ambaye alilipiwa hata mpaka mahari yakachukuliwa, lakini hakuendelea tena na ile ndoa, akaacha akabaki. Hata kama ulishaolewa ukaolewa tena, pita mbele.
Yaani kwamba benki ikiweka nyumba rahani inakudai, inafanyaje?
Au ulishafanya hivyo
Inaandika pale kwamba hii nyumba haitakaa iuzwe, si ndio eh? Mpaka kwa mamlaka yake. Na wewe ambao ulifanyiwa hizo vitu hautaondoka kwenda mahali.
au pesa ilichukuliwa kwa sababu ya jambo fulani, ili kwamba familia iweze kufanikiwa kwa sababu yako, ikatoka pesa, hata kama ni ng'ombe, ni mbuzi, kitu chochote kilichotolewa kwa sababu yako, lakini wewe ukasimama kwa niaba hiyo kwa ajili ya kuisaidia familia.
Uko rahani.
Uko hapa, uliambiwa tu ukuona, lakini umesikia na unajua, pita mbele.
Yesu alikufa kwa sababu nani? Yuda alikufa kwa sababu ile nguvu ya Mungu. Lakini aliyekuuza wewe hajafa. Tunaelewa hiyo eh? Kwa hiyo hutaka ufikie malengo, hutaka uolewe wala uoe. Hautaolewa wala kuoa. Hautafanikiwa kimaisha. Wewe ni mbuzi iliyo rahani, ni nyumba iliyo rahani imewekwa alama haiuzwi tena. Wale watu walikufunga, pengine kuna vitu mahali walienda. Kuna mahali walienda wakafunga. Wakasema huyu nimemkamata, hataolewa, hatafanya hiki, maana nimefika, nimelipa, nina gharama zangu mpaka zilipwe.
Bado kuna mwingine yupo.
Haya.
Unaweza ukatoka, unaweza ukaona ni jambo dogo, lakini sio dogo. Yamkini unaweza ukajiona jinsi ulivyo ukafikiria labda watanielewaje. Utabaki kwenye kifungo. Usikubali kubaki kwenye kifungo. Madhabahu inapozungumza inazungumza vitu halisi, na umeelewa tulichozungumza.
Mimi nimesikia watu wameuzwa, ndio kitu nimesikia, wamelipiwa vitu na hawakuingia sehemu waliouziwa.
Mwanaume
Nikasikia wameuzwa. Wakati kimwambia binti ndio nilisikia hiyo wakati nimwambia huyu. Naye aliuzwa huyu, ameliwa hela. Sijui ni wale wanaitwa nani, wanaitwa nini wale?
sijafa.
Wale wamama wanauza wengine mnawahitaji madanguro. Uliuzwa na madanguro. Ndio jina yao rahisi. Wakakuuza watu wakuchukue wakule hela. Pengine uliuzwa ukiwa mdogo, pengine si ulikuwa una umri gani, lakini niliona kama kuna watu wamekula hela yako. Kuna watu